Huwezi kumwabudu Mungu kama neno aliko ndani yako. Haleluya. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamerudi nyuma, kuna watu ambao wanaogopa kusogea kwa sababu anapokosa ibada ujue umekufa kiroho. Narudia sentensi yangu. Haleluya. Haleluya. Uliye jirani unishike mkono, wewe ni mchawi. Mshike jirani yako mkono, mwambie jirani, yatupasa kushikana mikono kwa jina la Yesu. Pe Yesu sadaka ya makofi. Andiko letu tegemezi katika somo hili ni Zaburi ya mia na ngapi? Mia na ngapi? 133. Kwa heshima ya Mungu na neno lake, naomba tusimame tuweze kusoma neno. Stand up please. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wakati ndugu wanapoishi pamoja katika umoja. Ni kama mafuta ya thamani yaliyomiminwa kichwani, yakitiririka kwenye ndevu, yakitiririka kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Ni kama vile umande wa Hermoni unavyoanguka juu ya mlima Sayuni, kwa maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka zake, nao hata uzima wa milele. Amen. Tukae. Amen. Somo letu la leo ni tushikane mikono. Niliintroduce hili somo ilikuwa ni last week Sunday kama leo, lakini kulikuwa na mgeni askofu wa makanisa ya Pefa alikuwa anakuja kutuaga kwa kurejea Burundi, hatukuweza kulifundisha somo hili. Naomba uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu kuanzia leo kampeni yetu ya kushikana mikono imeanza rasmi. Amen. Amen. Ukiona mtu haitikii amen, uwe na mashaka na yeye. Na leo kwa sababu viti vingi viko wazi, watu wamechelewa, uhame kiti, usikae karibu naye. Biblia inaeleza kwamba tazama, neno tazama katika mantiki ya Kiswahili huwa inataka kueleza msisitizo wa kuangalia jambo muhimu lililoko mbele yako, kwa sababu Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Si kweli jamani? Lakini kama Biblia inazungumza tazama, maana yake inataka kuweka msisitizo katika jambo hilo ambalo linazungumzika. Sasa ni jambo gani hilo? Biblia inaeleza hivi kwamba ni vyema tena inapendeza ikiwa ndugu, Bwana Yesu asifiwe sana, wataishi pamoja kwa umoja. Amen. Bwana akinipa neema, siku nyingine nitafundisha habari ya huu mlima ambako Bwana aliamuru baraka. Ilikuwaje mpaka Bwana akaamuru baraka katika huo mlima na uzima wa milele akaamuru kwenye huo mlima ndani ya safari ya Israeli? Kwa sababu si bure huo mlima ukalinganishwa Na ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Lakini hayo mafuta yaliyotamkwa katika Zaburi hii ambayo yalipakwa katika kichwa cha Haruni yakashuka mpaka ndevu na hata pindo la vazi lake, yalikuwa ni mafuta gani na yalimaanisha nini mpaka yafananishwe na ndugu kukaa pamoja kwa umoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili limefananishwa na vitu visita. Sitaki kurudi kwenye historia ya hili andiko, lakini nataka nielekee kwenye kusudi la somo letu kwamba kushikana pamoja. Last week nilisema kanisa la Kristo alikuishi kwa namna sisi tunavyoishi. Tumepoteza nature na jina ya kanisa la Kristo. Kanisa la kweli la Kristo haliwezi kuishi kwa namna hii tunavyoishi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inaeleza ya kwamba walidumu katika ushirika, katika umoja, katika kumega mkate na katika fundisho. Sisi hatuko hivyo. Kanisa la leo limepoteza ushirika, na ndani ya ushirika kitu kikubwa kilichopotea kwetu ni moja kati ya matunda muhimu ambalo ndilo amri kuu tuliyoachiwa kwa maana ya upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumepoteza upendo wa kweli wa kanisa la Kristo, na ndiyo maana ukiangalia leo kanisa, kila mtu anaishi kivyake. Hakuna mtu anamuona mwenzie kuwa ni wa thamani machoni pake. Hakuna mtu, hakuna aina ya binadamu tulionayo leo hii. Kutokuingia kwa mwenzake kanisani kunamtia uchungu ndani ya moyo. Sisi sote, hata mtu uliyekaa naye leo Jumapili usipomwona kanisani, wewe unakuwa kama hujali chochote. Bwana tusaidie sana. Tumepoteza nature, uhalisia wa kanisa, na hii imepelekea hata wapagani kushindwa kuokoka, kwa sababu akiingia kanisani haoni hata watu wanaomjali, haoni watu wanaomtia moyo, haoni watu wa kumfariji, haoni watu wa kumhimiza, haoni watu wa kumwimbia, wa kumwombea. Yaani akiingia kanisani haoni utofauti na akienda baa. Tena anakuambia ni afadhali niende baa, kwa sababu kule baa nitapata hata mtu wa kuninunulia pombe bure. Kweli si kweli? Kanisa la Kristo tumepoteza. Haleluya. Kama ukisoma jina la kanisa hapo, maana ya neno restoration kwa wale ambao wanauelewa ni neno pana sana. Kuirejesha misingi ya kweli ya Kristo ni vita na shetani. Hata hivi ninavyozungumza na wewe, adui hapendi, anataka watu wawe wanaingia tu kanisani na kutoka, wafanye kanisa kuwa eneo la mazoea la kuingia na kutoka. Ndio maana mtu anaweza akawepo kanisani na yuko anateta kanisani, yupo kanisani na yuko anatukana kanisani, yupo kanisani yuko anasonya watu kanisani, yupo kanisani na yuko anachambana kanisani. Hiyo ni kwa sababu tumepoteza uhalisia wa kanisa la Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nguvu za Mungu zimepotea. Kama nguvu za Mungu zimepotea ndani ya kanisa, ni kwa sababu tumepoteza tunda ambalo ni la Roho Mtakatifu, la upendo. Kanisa limepoteza nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona leo watu wanaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani mtu umeokoka alafu unaenda kwa waganga wa kienyeji, umechanganyikiwa akili. Hebu muulize jirani yako, umechanganyikiwa akili? Amesemaje?
Hakuna walioenda kwa waganga wa kienyeji wiki jana? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani kanisa la Kristo kuendelea ndugu na dada wasipokaa pamoja kwa umoja. Hawa watu wote uliowaona wamepita hapa walikuwa zaidi karibu watu 50. Hawafanyi huduma, si kwa sababu wengine hawataki kufanya huduma, wengine wamekosa watu wa kuwashika mkono. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamekosa watu wa kuwashika mkono. Ni nani aliyeona huyu afanye huduma akaanza kukokomea mbele za Mungu, akamuombea, akasimama pamoja na yeye, alafu huyu akakataa kumtumikia Mungu? Kama wafanye huduma, kuna mtu mmoja ambaye hajafanya jukumu lake. Kuna watu wangapi? Na Bwana ana haja na mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kanisa la Kristo yatupasa kushikana mikono. Hili jambo ni muhimu tena linapendeza. Hatutazifikia baraka za Mungu wala uzima wa milele kama tumepoteza umoja wetu na mshikamano wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja anaweza kujiuliza, kwa nini ni muhimu kushikana mkono, Pastor? Twende. Jambo la kwanza nataka nifundishe kwa nini ni muhimu kushikana mkono. Kwa nini ni muhimu kumshika mtu mwingine mkono. Wakati msomaji anatuangalizia kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 31 mpaka 32. Niseme jambo hili. Wakati unapokuwa ndani ya kusanyiko la wana wa Mungu, ukiona moyo wako hauna uchungu, hauzalishi maumivu pale ndugu yako unayewashika mkono hawaimarishe tena katika Bwana ili waweze kurudi wamtumikie Mungu.
Amen. Amen.
Yuko wapi mtu huyu? Mtu anatamani aingie kanisani yeye aonekane tu, mwingine wasipoonekana yeye ajali. Wewe una roho ya aina gani? Hauna historia yoyote ndani ya kanisa kwamba wewe unakuaga unaimarisha wengine mioyo sana. Historia watu walionao ni ya tabia zako za ufuta. Mwangalie jirani yako, anafanana usutu tu. Hello. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini ni muhimu pasa? Jambo la pili, Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 11.
Wathesalonike wa kwanza
Alafu tuangalie na Waebrania sura ya kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Premier Thessaloniciens chapitre 5.
verse
11.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 inasema hivi: basi farijianeni na kupeana, farijianeni na kujengana kila mtu, farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
Basi sawa na kujenga kila mtu na mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni muhimu kushikana mkono? Sababu katika kushikana mkono tunawajibika kujengana na kufanya nini? Na kuimarishana na kufarijiana.
Farijiana.
Kuna watu ambao akipata faraja kutoka kwako. Sikiliza niwaambie, sisi sote hatutakuwa walimu kanisani. Sisi sote hatutakuwa waimbaji kanisani. Sisi sote hatutakuwa mashemasi kanisani.
Hatutakuwa wainjilisti kanisani. Roho Mtakatifu anagawa vipawa kwa kila mmoja kama apendavyo yeye. Wewe ni kipawa gani ambacho Roho alikugawia? Hello?
Amen.
Muulize jirani yako, wewe unakuwa na nini? Akwambie kipawa chako. Wewe unakuwa na nini? Muulize, usimwogope. Muulize jirani yako kisa, wewe unakuwa na nini? Amekwambia na kipawa gani? Yaani kuna watu kanisani, umuhimu wa uwepo wake Mungu hauoni. Hauoni unafariji watu. Yaani hata mtu akiumia, akipatwa na matatizo, mtu akipitia hali ngumu, akigombana na mwenzake, anahitaji ampate mtu ambaye atamfariji, atamjenga. Watu wengi wanaanguka, wanarudi nyuma kwa sababu hakuna watu wanaosimama kuwajenga wale watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Msiwaze wapagani wanapenda kuwa wapagani. Hapana. Kuna mateso kwenye upagani. Wewe sikia tu nikwambie. Unaweza ukakutana na libaba lizima, tumbo liko hapa, liko linaenda linalia, yo ma, pombe nitaiacha lini na mie niokoke? Oh mama. Yaani libaba lizima, kitambi kimejaa, sijui amekula minofu ya kuku. Yaani yuko analia barabarani, jasho linamtoka. Na anafika mbele za watoto wake. Watoto wanamwangalia, doki baba yetu hiki. Wamwata baba yake ya fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wanatamani huyu angelikuwa basi ndiye baba yangu, wakati ana baba aliyemzaa yupo. Kuna watu hawatamani hata huyu aitwe baba yake. Wapendwa, tupo?
Oh.
Tupo?
Tupo.
Ni kweli si kweli? Mwenzako akipata shida, mwenzako akigafilika, akiingia kwenye changamoto, anahitaji mtu wa kumjenga. Wewe kila siku ukimwona mtu anafanya jambo anasema ni uchanga wake huo. Sasa huo uchanga utabadilika lini kuwa majiwe? Lazima tuubadilishe mchanga kuwa majiwe. Na mimi nimeshawaambia, acheni tabia ya kuwaza ya kwamba anayetakiwa kuwajenga tu ni mchungaji peke yake. Hapana, tunatakiwa tujengane pia sisi kwa sisi. Ukiona mtoto anapewa chakula na mzazi alafu anakikula peke yake bila kujali ndugu zake, huyo mtoto atakuwa ni mbaya katika maisha. Hii nawaambia kweli. Ukiona mtoto nyumbani ukimpa kitu alafu yeye kila ukimpa anakulaga peke yake, kila ukimpa anakulaga peke yake, anganisho na huyo mtoto. Tena kama unataka kuwekeza, usiwekeze kwa huyo mtoto. Hata wewe anavyonyima ndugu zake atakunyimaka. Wazazi, kweli si kweli?
Kweli.
Hii nawaambia ni kweli. Sasa ndio watu wamejaa kanisani. Wao wanapenda wachungaji wawahudumie, lakini wao hawawezi kuwahudumiana wao kwa wao. Kama wachanga ni wengi kanisani, kama watu hawaji kanisani, tatizo sio mchungaji. Wachungaji tulionao wanatembea, hakuna nyumba ya mshirika ambaye anaweza akasema hakuna mchungaji anajuaga kwangu. Nani anaamini kwamba mchungaji ajuagi kwake? Labda kama umeaga wewe, mchungaji ajuagi kwake. Wewe unaishi wapi? Dipacha. Sikia hizi ajali hizi.
Mzee anadanganya.
Eh? Anadanganya. Huyu mchungaji hajawahi kufika unakoishi.
Wakati tuliomba na wewe nilikuta wapi Dipacha? Dimanche.
Eh? Anakuuliza. Muulize vizuri.
Tuliomba na wewe hapa Jumapili.
Eh?
Baada ya ibada nilikutaka wapi?
Eh? Eh?
Ulikutana na mimi wapi?
Nilikuwa nafanya nini kwa siku Jumapili? Hapana hii wiki.
Sio wiki hii.
Unaishi kujipacha?
Tunauliza ambaye anaamini mchungaji yeyote hajawahi kumtembelea, hajawahi kufika kwake, anyooshe mkono. Uko mkambi ya Nduta? Uko mkipacha ya watu? Na hapa hakuna mchungaji aliwahi kufika hapa. Pastor Fred, tukipokosa ibada ujue umekufa kiroho. Narudia sentensi yako. Haleluya. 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 Naomba unisikie vizuri. Nisikilize vizuri. Kama wewe ni mwana wa Mungu ndani ya kusanyiko la Mungu, ukiona mpendo amechelewa ibada, mpendo amechelewa kwenye ibada, alafu moyo wako hauna maumivu, hivi kwa nini dada fulani hakufika? Ndugu fulani kwa nini hakufika? Huyu ndugu hapa inawezekana kuna shida imetokea nyumbani, ngoja niende nimuone. Kama hausikiaki huo uchungu, tunda la Roho limekufa. Wangapi tunda la Roho la upendo limekufa? Inua mkono mahali ulipo. Umeona mnavyojifichaga sasa? Na hawa ndio wachawi wako na loga kanisa. Wachawi si umesikia wamo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mmoja wetu ana haja ya kumuona mwingine akimshika mkono. Hebu soma, twende kwa
Nasoma katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 22
Luka, Luka chapitre 22 verset 31 à 32.
mstari wake wa 31. Akasema, Simon, Simon,
Akasema nini? Simoni, Simoni.
tazama,
Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anasema Simoni, Simoni, tazama. Neno tazama limejirudia kwenye hichi kitabu kweli. Endelea. Atazame nini?
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Tazama.
Amen.
Shetani anataka ninyi awapepete kama vile ngano. Miongoni mwetu, haujasoma trande. Miongoni mwetu kuna watu wameisha pepetwa. Hata kale kakiu kama maombi hakapo tena. Utamwombeaje rafiki yako wakati wewe mwenyewe hata nguvu ya maombi hauna? Ulikuwa na bidii sana katika maombi, katika ibada, hauwezi kumsaidia mtu mwingine wakati wewe mwenyewe uko kwenye anguko. Watu wanafikiri anguko ni mpaka ulewe pombe, ushikwe uzinzi, ubebeshe mimba mahala uende. Hapana. Anguko la kwanza ni kupoteza nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Pe Yesu makofi ya kutosha. Ukisikia ndani uwepo wa Mungu umeanza kupotea, ujue shetani yuko anakupepeta. Angalia nyuso za watu wengi. Unaweza ukamwangalia tu mtu usoni ukagundua huyu nguvu za Roho zilishaondoka ndani yake. Mwangalie tu jirani yako, unamwonaje? Yaani ukimwangalia usoni waweza kuona kabisa huyu nguvu za Roho haziko. Housing tu. Unajua housing? Hivi en français on appelle quoi? Housing c'est quoi? Ile cover. Housing c'est français? Non. Housing c'est quoi? Ile couverture ya téléphone. Cover ndo housing en français. Sikia wenyewe wanasoma. Mwe ndo mnaniangushaka kweli. Kama pochette hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lengo langu Nguvu za Roho Mtakatifu zilishaondoka, shetani ameisha kupepeta, hata kusikiliza neno haupendaki tena. Neno tu likianza, afadhali tuimbe na kucheza. Utaona watu wote wako na imba, wako na imba, wako na imba, lakini ikifika wakati wa neno, kama nguvu za Roho Mtakatifu zimeshaondoka, usikii ndani yako uwepo wa neno, na huwezi kumwabudu Mungu kama neno aliko ndani yako. Haleluya! Hauwezi kumwabudu Mungu kama neno haliko ndani yako. Tumepoteza nguvu za Roho Mtakatifu, upendo umetoweka ndani ya kanisa, shetani ametupepeta. Yaani nyuso nyingi ukiziangalia zimepepeta. Mimi huwa nashangaa wakati wa kusifu na kuabudu, mwingine mpaka anakaa chini, afu anakaa iko anatoa macho. Huyu nini huyu? Ni mapepo inataka kulipuka mweye. Unaanzaje kukaa chini wakati Mungu yuko anaabudiwa? Kinachoweza kukupa nguvu ya kumwabudu Mungu ni Roho aliyeko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Soma tuandike.
Mstari wa 30.
Utakapoongoka,
Waimarishe ndugu zako. Amen.
utakapoongoka uimarishe ndugu zako. Walioongoka tunawaona katika tabia. Samani, maiki hii haina betri.